Chama cha National League for Democracy NLD kimesisitiza kuwa kitashiriki uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Hayo yamesemwa Februari 23, 2025 na Katibu Mkuu wa NLD Doyo Hassan Doyo wakati akizungumza wakati wa ufunguzi wa mkutano wa kamati kuu ya chama hicho uliofanyika Buguruni wilayani Ilala jiji la Dar es Salaam. Akijibu maswali mbalimbali juu ya kauli ya Chadema ikiwemo ya no reform no election kuelekea katika uchaguzi mkuu wa Oktoba, Doyo amesema NLD haiungi mkono kauli hizo, badala yake itawaeleza wananchi sera zake ili waweze kukipa ridhaa ya kushika nafasi mbalimbali za uongozi. Akizungumzia kuhusu ujinga kwa vyama vya upinzani kukabiliana na CCM kwenye uchaguzi mkuu ujao, Doyo amesema kwamba chama cha NLD ni mhanga wa muungano wa Ukawa mwaka 2015. Doyo amesema mwaka 2015 chama cha NLD, CUF, Chadema na NCCR Mageuzi viliungana kuing'oa CCM madarakani, lakini NLD ilidhulumiwa kwa wagombea wake kuondolewa katika nafasi mbalimbali za uchaguzi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho wameona ni vyema wakajitoa kabisa kwenye masuala ya muungano. Hebu nikusome comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza sema kabisa tupo nyuma ya muda. Mwingine tuache diwani na mwenyekiti wa mtaa huko mbali sana, mnaye hata mwenyekiti wa kitongoji ili walau tuweze kujadili. Nyinyi ni watu wa ajabu, mmekuwa kama watu ambao mpo nyuma ya CCM. Mwingine sema kwamba Chadema sio wana Tanzania au mwingine sema tunaomba rekodi ya NLD katika uchaguzi mbili za nyuma. Mwingine sema hawa ni machawa, washiriki na wasishiriki uchaguzi huu haitatuma zaidi. Mwingine sema kwenye mapambano hawa huwa wanakuwa watu wa CCM. Mwingine sema sasa nyinyi chama ambacho kimekuwa ni cha ajabu kwelikweli, mnaongea kitu gani sisi tuweze kuwaelewa? Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kila ambacho kimekuwa kikiendelea kutokea hususan kwenye vyama hivi vya upinzani ambavyo vinatajwa huenda vikaungana kwa ajili ya kuweza kukishusha Chama cha Mapinduzi CCM.